Yanasababisha ugonjwa wa moyo, pia yanasababisha ugonjwa wa kiharusi. Hizi sababu ambazo kama pressure, kama kisukari, yanasababisha magonjwa ya moyo, lakini pia yanasababisha kitu ugonjwa wa kiharusi, wale watu ambao wanapooza.
Mm.
Sasa namna bora, najua mimi nikifundisha napenda sana nitoe na suluhisho.
Mm.
Sasa kuna mtu ambaye yeye amepata kabisa kiharusi au amepooza. Nini afanye huyu mtu aweze kujitibia hili tatizo? Huyu mtu inabidi ajitibu kwa kutumia nyuki.
Nyuki.
Nyuki ndio.
Okay.
Kati ya tiba ambazo ni bora sana ni tiba ya nyuki, kwa sababu kwa utafiti ambao umefanyika, watu wote ambao wanang'atwa na nyuki, kwa mfano wanaofanya kazi kwenye hii mizinga, wanaofuga nyuki au kufanya kazi kwenye sehemu ambazo zina nyuki nyuki wengi, hawa watu kipindi cha corona hawa watu hawakuugua kabisa.
Hii bana nimeiona sehemu daktari amesema hivyo pia, watu wakamjia juu kwamba nyuki, yani akasema kwamba kuna faida mtu aking'atwa na nyuki hata mara mbili kwa wiki, sijui yani kitu kama hicho ambacho unakiongea, kielezee vizuri.
Mimi dokta, kabla hujafika, mimi nilipata hilo.
Asante sana.
Tulifanya ziara ya kikazi maeneo ya Singida kuangalia ufugaji wa nyuki na urinaji wa asali.
Mm.
Unaona, mwenzetu mmoja akang'atwa. Akamwambia tulia, hiyo ni dawa malaria, wewe utapata malaria sasa karibu miezi 6 mizima utakuwa uko.
Mm. I see.
Sasa kwa hiyo leo ndio nasikia tena tiba nyingine, naomba.
Sawa sawa. Sasa nianze na mtu ambaye amepooza. Mtu ambaye amepooza, ambaye labda mguu haufanyi kazi, mkono haufanyi kazi, anatakiwa nampa formula hii aitumie, alafu ndani ya wiki atakuwa amepona kabisa. Mtu ambaye amepooza anatakiwa kila siku, kwa mfano ukianza kesho, unachukua nyuki unangatisha katika ule mguu ambao haufanyi kazi.
Do.
Sasa mtu mwingine akaniuliza, hao nyuki nawapataje? Kwa mfano mjini hapa, kumpata nyuki ni rahisi sana. Ukichukua chombo cha wazi ukaweka asali, ukaweka nje sehemu ya wazi, nyuki wenyewe wanakuja. Ukisikia ile harufu ya asali wanakuja wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuwapata asali, kuwapata nyuki. Sasa ukishawapata hao nyuki, unakamata yule nyuki unangatisha katika ule mguu au mkono ambao haufanyi kazi.
Alafu
Unangatisha nyuki wawili siku ya kwanza. Ukishangatisha nyuki wawili siku ya kwanza, unakaa siku mbili. Alafu unangatisha nyuki watatu. Ukishangatisha nyuki watatu, unakaa tena siku mbili, unangatisha nyuki wanne. Alafu unajisikilizia ndani ya wiki moja. Ukiona ndani ya wiki moja bado umepona lakini sio sana, unarudia tena hili zoezi. Hii ni tiba ambayo inafanya kazi vizuri kabisa. Sasa kwa upande wa kuimarisha kinga mwili, kwa mtu ambaye ana kilo chini ya 60, anatakiwa angatwe angalau na nyuki wanne kwa mwezi. Hawezi kuugua kabisa. Kwa mtu ambaye ana kilo chini ya 80, anatakiwa angatwe na nyuki 6 kwa mwezi.
Do.
Kwa mtu ambaye ana kilo kuanzia 80 kwenda hadi 100 na kadhalika, anatakiwa angatwe na nyuki 8 kila mwezi. Mtu ambaye anangatwa na nyuki namna hii hawezi kuugua kabisa. Nyuki ni kinga, pia ni tiba bora ya magonjwa kabisa. Na kwenye nyuki kinachotibu zaidi ni sumu ya nyuki kuliko asali. Watu wengi sana wanapenda asali, lakini asali haina manufaa kama sumu ya nyuki. Kwa sababu sumu ya nyuki ndio bora zaidi ukiitumia kutibia magonjwa haya.
Hatuna namna nyingine ya kuipata hiyo sumu hadi kung'atwa.
kachokoze mzinga. Si mizinga iko kule.
Unajua kuna watu wanakufa kwa sababu ya kung'atwa na nyuki.
Sasa wale anang'atwa na nyuki. Umesikia idadi dokta alotoa? 4, 6, 8. Sasa wewe unaenda kuchokoza mzinga ule, wanakuja wale si wako mia ngapi wanakung'ata. Sio hivyo.
Sasa
Hatari.
kuna taaluma ambayo waga inatokea kwa watu. Kuna watu ambao wanafuga nyuki ambao yani hawa wanaitwa apitherapy. Hawa kazi yao ni kutibu kwa kutumia nyuki, ndio taaluma yao. Sasa waga wana namna yao ya kuwavuna nyuki ambao ukienda kwao unapata hii sumu ya nyuki wanayo kabisa, kwa sababu kuna mitambo ambayo inatumika kuvuna nyuki. Kwa sababu nyuki, kwa mfano wewe ukijitibia mwenyewe, nyuki anapokungata waga anakufa.
Najua.
Kwa sababu gani anakufa? Kwa sababu nyuki anapokungata, anapokudunga ule mwiba wake huwa umebeba mfumo mzima wa chakula. Kwa hiyo anapokungata akakuachia ule mwiba, ina maana amekuachia mfumo mzima wa chakula. Hawezi kuishi ndani ya siku 5.
Dokta, ulikuwa unaelezea kuhusiana na hili swali ambalo mdau ameuliza. Anaambiwa kwamba ana pressure imeshuka, alafu yeye anajiona kama haumwi chochote.
Swali zuri ni kwamba unapoambiwa una pressure ya kushuka, ina maana huyu mtu kiwango cha damu ni kidogo.
Mm.
Yaani maana mishipa yake ya damu ni mipana, halafu ana damu kidogo.
Mm.
Sasa tiba bora ya ugonjwa wa pressure ya chini au pressure kushuka ni kuongeza damu. Kwa hiyo huyu mtu njia bora anatakiwa kuitumia, atumie sana vyakula vya kuongeza damu.
Mm.
Nafikiri ukipita kwenye Instagram yangu pale kuna Dr. Greyson Babishomba, kuna link ambayo ukibonyeza na kuna baadhi ya kipindi cha kueleza jinsi ya kutibia hili tatizo.
Mm.
Kwa hiyo unachotaka kufanya huyu aongeze tu kiwango cha damu, damu yake ikiongezeka sasa na upana wa mishipa ya damu, pressure inakwisha kabisa.
Mm. Sawa sawa. Tumezungumza mengi kuhusiana na ugonjwa wa moyo hasa huu wa umeme. Natamani kujua matibabu yake yakoje, ukiachana na ile kufikia hatua ya kuwekewa betri.
Namna nyingine ambayo mtu anaweza akaitumia kutibia ugonjwa huu wa moyo ni kwa kutumia maji, kwa sababu hii ni njia ambayo inatumika sana kwenye nchi nyingi, inaitwa water therapy. Ni njia ambayo imefanya kazi kwa ufanisi mkubwa kabisa. Sasa mtu ambaye ana ugonjwa wa moyo anatakiwa kila siku anapoamka asubuhi, kabla ya kunawa uso, kabla ya kupiga mswaki, anatakiwa anywe glasi 4 za maji kila siku. Na kuna mwingine hawezi glasi 4 kama ni mara yake ya kwanza kufanya zoezi hili ni vigumu sana. Sasa huyu mtu kama huyu tunamshauri aanze na glasi 1, baada ya muda aongeze glasi 2, baada ya muda aongeze 3, aongeze glasi 4. Afanye hivi kwa muda wa miezi 2 hadi 3, basi ile itamsaidia. Kwa sababu hii njia ya kutibu kutumia maji ni njia ambayo sasa hivi inatumika duniani. Inaitwa water therapy. Ni njia ambayo inafanya kazi kwa ufasaha kabisa na inatibu magonjwa mengi sana. Magonjwa zaidi ya 40 ambayo yamethibitika yanaweza kutibiwa na maji tu peke yake. Hii njia ya water therapy kwa huu mfumo wa maji. Lakini pia akila chakula baada ya masaa 2 tangu amekula chakula, basi jitahidi kunywa maji ili ausaidie mwili kurejesha maji ambayo yamepotea kulingana na ile kazi ya kumeng'enya chakula.
Okay.
Kwa hiyo akinywa maji pia masaa 2 baada ya kuwa anakula chakula, pia na yeye pia inamsaidia sana kurudisha hali yake ya afya na kumepusha na mambo ambayo sio lazima awe nayo.
Okay, njia nyingine.
Njia nyingine, unajua haya magonjwa ni mambo ambayo hayasababishwi na bakteria au virus au fungus. Yanasababishwa na mtindo wako wa maisha. Sasa siku zote ukishajua chanzo cha tatizo lako, ni hatua ya kuifikia utatuzi wa tatizo lako. Sasa unatakiwa, cha kwanza unatakiwa ubadilishe mtindo wako wa maisha. Kama una shida hii, badilisha mtindo wako wa maisha kabisa. Kuanzia unapoamka au unapokula chakula cha mchana na chakula cha usiku, badilisha mtindo wako wa maisha kabisa. Jifunze usiku, kwanza usiku usie chakula baada ya saa 2 usiku, lakini pia ukila ile kuanzia saa 12 hadi saa 1, kula vyakula ambavyo havina calories nyingi, vyakula kama ambavyo viko juu ya ardhi, ambavyo vichimbwi chini ya ardhi, kwa sababu hivi vyakula ambavyo viko juu ya ardhi, ambavyo vichimbwi chini ya ardhi huwa havikai sana mwilini. Kwa hiyo vina calories chache. Kwa hiyo vinasaidia mtu awe na afya njema usiku, hawezi kuwa na tumbo na kitambi ambao baadaye itampeleka kupata haya magonjwa.
Sawa, mdau mwingine anasema anaitwa Fadhili Panjinga kutoka Mbagala Kuu. Anasema dada, mimi nasumbuliwa sana na kichomi maeneo ya moyo, yani hata kuvuta pumzi kinanishika kichomi, nashindwa hata kuvuta kwa nguvu pumzi. Kwa hiyo daktari, naomba anisaidie, ushauri wake nifanye nini?
Sawa sawa. Moja wapo kati ya matatizo ya ugonjwa wa moyo ni kushindwa kupumua vizuri, kama alivyoeleza huyu ndugu yetu kwamba anapata changamoto ya kichomi lakini pia kushindwa kupumua. Kwa hiyo huyu ni bora zaidi akawahi kwenye hospitali zetu. Aende hata pale Jakaya Kikwete nafikiri atapata huduma ya vipimo, lakini pia shida yake ikigundulika ni shida ya ugonjwa wa moyo, basi atawahi matibabu na atapona kwa haraka kabisa bila kupata shida kubwa.
Sawa, mwingine anasema kwema hapo studio, Glory, mwambie dokta namkubali sana wa kuitwa Damwana kutoka Kivule. Yeye anakukubali sana na kuelewa maelezo yako.
Asante sana.
Okay, sawa. Mwingine anauliza, okay, hili limejibiwa. Huyu anasema mimi naitwa sawa. Anauliza ni muda gani sahihi kula ndizi mbivu?
Sawa sawa. Sasa kati ya tiba ambayo imegundulika ina tiba ndizi mbivu siweza kuiva eh? Sasa kati ya jambo ambalo limegundulika duniani linafanya kazi kubwa kutibia magonjwa mengi, magonjwa kama kifua kikuu na magonjwa mengi sana. Kati ya sababu ambazo kati ya tiba nzuri zaidi ni ya kutumia ndizi. Ndizi imegundulika inatibu magonjwa mengi sana mtu akiitumia. Kwa mfano nitoe ufumbuzi hapa. Mtu yoyote ambaye anaumwa ugonjwa wowote ule, yaani ugonjwa wowote, ale ndizi peke yake kwa muda wa siku 10, alafu anywe maji ya kutosha, ugonjwa wake unaomsumbua unaisha. Tatizo lolote, unauma si pressure, unauma si nini, ugonjwa wote ambao mtu anaujua, ndizi za kuiva.
Ndizi zilizoiva.
Kula ndizi za kutosha. Ukiamka asubuhi ndizi, mchana ndizi, usiku ndizi, yani kiwe chakula chako kwa muda wa siku 10, kwa ugonjwa wote ule, ndani ya siku 10 utakuwa umepona. Naam, hii ni tiba bora kabisa ambayo inafanya kazi kwa ufasaha kabisa.
Kwenye ugonjwa wote.
Mwenye ugonjwa wowote.
Sawa. Kuna mdau mwingine anasema anaitwa Nisha kutoka Kibaha. Anasema mimi nikiinama nahisi damu inashuka kichwani. Hii inaweza ikawa ni shida gani?
Aha, sasa huyu huenda akawa hii shida inashuka kichwani. Damu inashuka,
Yaani anahisi kama damu inashuka kichwani.
anahisi
Yaani akiinama.
kama damu inashuka kichwani. Sasa kuna magonjwa mengi yanaweza kana ukipanda uso na kadhalika. Sasa kwa mtu kama huyo kidogo ni vigumu sana. Labda atanitumia ujumbe baadaye, nitamuuliza maswali, alafu akishapata maelezo yake vizuri nitajua nimshauri nini.
Sawa, kwa kumalizia malizia, asante sana Hasani kutoka Bagamoyo anasema dada G, doctor afafanue Uking'atwa na nyuki haupati corona. Okay. Sawa, asante kutoka Bagamoyo, hilo lilikuwa swali lake. Lakini dokta, muda umekimbia kweli kweli, tumebakiwa na dakika 6 tu hapa. Neno lolote ambalo unaweza kumalizia nalo kuhusiana na mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia leo na namna ambavyo watu wanaweza kukupata huko Instagram ili uweze kuwajibu maswali yao vizuri.
Asante sana. Kwa kumaliza ni kwamba ugonjwa ambao mtu anao, ugonjwa wote ule ambao mtu anao unasababishwa na ujinga wake. Yaani mambo ya kumwomba Mungu akuepushe nayo ni mambo ya ajali na nini na nini. Lakini haya mambo mengine Mungu ametupa akili. Ametupa akili. Kwa mfano kusoma kwenye sisi ambao tunasoma zaidi vitabu vya Mungu. Kuna vyakula ambavyo ameeleza tutumie au tule. Lakini kuna watu wengine anatumia baadhi ya vyakula. Kwa mfano kuna unakuta mtu mzima anakula ile nani ramba ramba. Namuuliza mtu mzima kabisa amekaa anakula ramba ramba. Sasa unajiuliza ile ramba ramba kwanza
Kuna shida gani hapo dokta kula lambalamba?
sasa ramba ramba kwanza ni nini? Ni maji tu na sukari nyingi na marangi. Sasa mtu mzima amekaa anakula ramba ramba. So kitu ambacho ile ramba ramba kwanza ni chakula gani kwanza? Au mtu anakunywa soda. Unajua soda yeye ni kuuliza ni nini? Unaweza kunijibu? Huwezi kunijibu. Sasa huu mtindo wa maisha huu sasa ambao watu wanaishi ndio ambao unawaletea shida. Kwa hiyo watu jitahidi sana kuishi kwa sawasawa na asili ambayo Mungu amewapa. Kula vyakula ambavyo ni vya asili vinavyopatikana katika eneo lako unaloishi na vyakula ambavyo havijakaa kwenye friji kwa muda mrefu. Nishakueleza matumizi sahihi ya friji. Kasema vyakula ambavyo vimepikwa visikae kwenye friji zaidi ya siku 3. Yaani siku ya kwanza, siku ya pili vitoe. Visikae zaidi ya siku 3 vyakula ambavyo vimepikwa. Lakini vyakula ambavyo havijapikwa visikae kwenye friji zaidi ya siku 5. Namaanisha nyama na kadhalika. Na mpangilio mzuri, vyakula ambavyo vimepikwa kwenye friji yako, vyakula ambavyo vimepikwa vikae juu, ambavyo havijapikwa vikae chini.
Okay.
Kwa hiyo watu wakizingatia haya mambo inasaidia kuepusha hizi athari ambazo zinaweza kuwapata. Lakini pia Mungu ametupa ufahamu, ametupa akili. Kwa hiyo watu jitahidi sana kuwa wanafuatilia vipindi ambavyo vinawajenga kuliko kushinda wanafuatilia mambo ambayo hayawasaidii kwenye maisha. Sasa ni bora watu wajitahidi kufuatilia mambo ambayo yanawasaidia. Fuatilia mambo ya afya na mambo mengine kama ambayo yanakusaidia, ambayo ni mazuri sana kwa ustawi wa afya yako.
Sawa, maswali ni mengi jamani, nitachukua.